Imetoka tayari thumbnail, bado picha yangu pale. Nani kamtuma huyu mbwa mfu? Nani kamtuma upanya huyu? Nani kamtuma? Nani kamtuma huyu mbwa mfu? Nani kamtuma huyu? Safi sana, safi sana. Hey. Yaani nawe uliandika, uliotengeneza hiyo thumbnail hiyo, yaani na wewe umetoka kwa Mungu. Nani kamtuma huyu mbwa mfu huyu ampinge Daudi? Nani kamtuma huyu mbwa mfu ampinge Daudi? Nani kamtuma huyu mbwa mfu huyu? Na mgonga muhuri.
Bwana lisifiwe, mtu wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni kwamba tunaendelea sana kumshukuru Mungu kwa sababu tunaendelea kuishi ni kwa kudra zake, kwa mapenzi yake mwenyewe. Nimekujia leo na title ambayo inasema kwamba hivi, je, kila mtu yeyote anapoongea kinyume kwa swala nzima la kufa kwa mtoto wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, yeyote anayeongea kinyume, je, ametumwa na viongozi wa nchi ya Tanzania? Hivi mtu yeyote anayeongea ama aliye na wazo la tofauti ya kwamba mtoto hajauliwa, mtoto alikufa, mtoto alikufa, je, amelipwa pesa na serikali ya Tanzania? Kwa sababu yaliyopo ni kwamba sasa hivi sisi ni kama tumelipwa pesa, lakini ningekuwa tayari nimeshanunua hata background nyingine, nimeshanunua mataa mengine, hii nani ma microphone mengine ya kuhubiria, ningekuwa nimeshaweka hata studio. Tanzania ina pesa bana, na hii kazi kama kweli tumeajiriwa ni kazi kubwa, ingetakiwa mshahara hata wa dola 50 kwa lisaa. Mama Rais Suluhu Hassan Samia, naomba nipe pesa yangu, naomba nipe pesa yangu, kwa sababu Pastor Mbarikiwa amesema mimi mmenilipa nyie, na kama mnanilipa nyie nipe pesa yangu sasa. Mama, nipe pesa, nipe pesa. Aya, na nyie mnakuwa na uwezo mkubwa kulipa hata aliyopo Marekani. Haya, twende na title sasa. Je, hivi kila mtu yeyote anayekwenda kinyume katika suala la kufa kwa mtoto wa Mbarikiwa Mwakipesile, je, amepewa pesa na serikali? Kwa sababu yeye anaituhumu serikali, anamtuhumu mkurugenzi wa usalama wa taifa Tanzania pale Mbeya kwao kwamba ndo alihusika kumuua mtoto. Na mimi nakumbuka maongezi yake ambayo aliwahi kuyaongea, alisema kwamba mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa alikuwa anaongea na mtu wakati yeye yuko pale, huyo mtu akawa anamwambia, je, unajua kama mtoto wake alikufa? Huyo mtu akajibu, ndiyo tunajua, tulidhani kwamba atatulia. Sasa kwa lugha hiyo tu sijajua kwamba ina confirm moja kwa moja kwamba ni yeye ndo aliua. Sijajua tunafikiria kwa msaada wa akili gani, lakini hebu nitoke huko niseme hivi, mimi nitakuwa adui namba moja wa ubaya utakaotendwa Kikosi Kazi kuanzia sasa. Haijalishi mtafundishana kunipakazia mangapi, maana leo nilikuwa nimesikia kwenye Facebook ama kwenye YouTube anawapanga panga, anasema nyie haya mambo mjipange. Sasa jambo la ukweli huaga kwanza sio la kujipanga. Jambo la kweli sio la kujipanga. Jambo la ukweli sio la kuedit. Mimi ukiangalia video zangu na edit tu vitu viwili, naweka mwangaza, natia sauti, basi. Sinaga muda wa kutoa nikate nirudishe, amna, sinaga huo muda, kwa sababu hivi sipangilii hivi, sika ya kwamba eti ninapangilia ninabuni eti hapa mahali pamoja nitakuwa nimesema uongo. Haya anakuwa nasema ni yaliyo ndani yangu ambayo nilikusudia kuyasema.
Sasa nianze kwa kusoma Biblia hapa takatifu hapa kwenye nisome Wagalatia sura yake ni ya 4 mstari wa 16. Biblia inasema hivi: Je, nimekuwa adui yenu kwa sababu nawaambia yaliyo kweli? Je, nimekuwa adui wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile na kikosi kazi baadhi yao kwa sababu ninawaambia yaliyo kweli? Mimi niwaambie tu kweli, baada ya mtoto kufa, kuna mtumishi mmoja niliongea naye hapo kikosi kazi baada ya mtoto kufa. Nilimuuliza hivi, hospitalini walisema nini kwa ajili ya kifo cha mtoto? Akaniambia walisema hivi, ajali iliyotokea ilikuwa ni kubwa, kwa hiyo mtoto ini ilitikisika mahali ilipokuwa, ndiyo iliyopelekea umauti wa mtoto. Pasta mwenyewe akasema mtoto wake amekufa kioro. Sasa leo inakuwa ni sumu. Hiyo sumu ilimtarget tu mtu mmoja. Mbona mlisema kwamba sumu za kina mhubiri zilinyonywa? Kwa nini ya wokovu isinyonywe? Na maombi kwamba mliomba sana sumu ikanyonywa, sawa. Kwa nini ya wokovu isinyonywe sasa? Nataka niseme nini? Maji ya kisima hapo ambacho mlisema yanatumiwa na watu wengi, kama kweli ni sumu iliyoko kwenye kisima. Sasa ninasema hivi, nimekuwa adui yenu kwa sababu ninawaambia yaliyo kweli. Mimi pasta niwaambie tu kweli. Pasta nilikuwa kikosi kazi, napenda kikosi kazi, napenda mema ya kikosi kazi. Lakini kuna baadhi ya mambo ambayo sio mazuri nilikuwa si support. Ndio maana kuanzia kwa swala la nyuma la Masanja, la Masanja pia walitaka tu kunizuia nisiongee, nikasema hili ni baya, nitaongea. Swala zima la Gwajima walitaka kunizuia yani mambo mengi ambayo mimi nilikuwa namwambia pasta kwenye private yake. Kwa hiyo sioni shida ya mimi kuwa adui kwa ajili ya haya. Na ngoja tu niwaambie nyewe wote wana kikosi kazi, vita ya mimi na Mbarikiwa nyie haiwahusu, mtakuja kuingia kwenye dhambi bure. Mtakuja mimi na pasta, mimi nilianza kumshauri pasta tangu zamani. Swala nzima la kina Sifa hawa kuna nini kubatiza hawa. Akina Sifa na kubatiza hawa. Sasa niseme nini? Pasta yeyote anayekwenda kinyume naye, yeyote anayekwenda kinyume naye, sasa hivi serikali ya Tanzania imemlipa mtu huyo. Lakini ukweli uwekwe wazi. Mtoto akufa kwa sumu hiyo ambayo mnasema. Mkurugenzi wa usalama wa taifa hakuua mtoto. Ndio maana hata kina Mwakalambo walishindwa, kina Nabii wa Ishara walishindwa. Sasa mimi sio moja kati ya hao. Ni kweli mnaweza mkajaribu kusambaza taarifa nyingi za uongo. Na niweke watu sawa hapa. Mimi sikatai kwamba wanaweza wakasambaza lolote. Sikatai. Lakini tu kitu kimoja ambacho mtaconfirm kama hicho ni kweli, kiwe na evidence nyuma yake. Kiwe tu na ushahidi nyuma yake. Nasikia alijaribu kusema kwamba mimi niliwahi kutaka kumtongoza Zawadi wa Australia. Wapi? Lini? Okay, zitumwe hizo message. Kwa sababu huwezi tu kuona mambo yanakuja kutokea kwa sababu niliongea vibaya, alafu mje mkaanza kusema alifanya hivi. Nilifanya sawa. Toeni na ma confirmation. Toeni na hizo message ambazo pia zimetumwa. Tofauti na hapo mtakuwa mmedanganya. Toeni audio zangu ama tomeni, pigeni screenshot ya message zangu, iwe kwenye account yangu ya YouTube, I mean namaanisha ya namba, ama iwe kwa Facebook yangu. Na kwa Facebook hapa nipange watu sawa. Hiyo account hiyo ambayo ilituma hiyo message akutumie nayo, isiwe tu nani ya screenshot. Apige screenshot alafu akutumie nayo account. Nenda uangalie hiyo account ilifunguliwa lini, ndio utajua kwamba ni mimi. Nina akili, nilikuwa muuni, ninajua. Ndio maana wote mabinti hawa wenyewe watulie tu. Hakuna yeyote atakayeongea lolote. Kama kuna pesa yoyote ambayo niliwahi kutuma, nyingi ilipitia mkononi mwa mchungaji Mbarikiwa. Na hakuna pesa ambayo niliagiza lolote. Kuna pesa ambazo nilituma za kununua vitu kadhaa, niliwaambia hizi ni za hivi, hizi ni za huduma, hizi ni za injili. Na pesa nyingine yote, asante Mungu, haikutoka mikononi mwangu. Nilimtumia Ramsoni, nikamtumia na Kabura ama Christela. Hao watu na wenyewe waulizwe kwamba niliwahi kuagiza hii pesa ni ya nini, lini. Kwa sababu mimi sio mjinga.
Ndio maana huwaga situmi pesa direct Africa, ninajua. Turudi. Je, hivi kila anayezungumza kinyume cha pasta kwa swala nzima la mtoto wake alipewa pesa na rais ama uongozi wa Tanzania? Unajua mimi nilitanguliwa na wokovu hata kabla sijakutana na wokovu. Adhabu Mungu aliyeniponya kwenye vituko vingi huko nyuma. Pastor Mbarikiwa alinisaidia tu kufunua wokovu kamili. Sasa niingie kidogo kwenye maandiko hapa. Kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza, sura yake ya pili mstari wa 22. Anasema hivi. 22 na kuendelea. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo. Basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatendea Waisraeli, jinsi walivyolala na wake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania. Akawaambia, mbona mnatenda mambo haya yote? Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote. Sivyo hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayosikia si habari njema. Mnawakosesha watu wa Bwana. Mtu mmoja akimkosa mwenzake, Mungu atamhukumu. Lakini mtu akimkosea Bwana, ni nani atakayemtetea? Lakini hawakusikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana alikusudia kuwaua. Hapa nataka nizungumze hivi kwa swala zima la Mwakalambo na nabii wa ishara. Watoto wa pasta walienda kuanza kufanya ubaya, kushuhudia ubaya ili tu watetee. Yeyote unayeinuka kinyume na kikosi kazi lazima wainuke. Unajua walijaribu kutoa klipu kina Sifa kwenye channel ya Sifa. Wanasema ulimwengu aliwahi kututongoza. Lakini wewe sikia tu zile information zilivyokuwa pale. Yaani moja kwa moja nilitumia mke wa Mbarikiwa audio nikasema, mama, uongo ndio ambao mliwafundisha muda mchache sana. Wakafuta. Nendeni mkajipange, mufanye uongo kuwa kweli. Ndio maana pia pastor aliwaelekeza mjipange. Sasa swala la ukweli sio la kujipanga. Swala la ukweli ni la kuongea. Ila sihitaji maneno, sihitaji kubwabwaja maneno ama fafanuzi, hamna. Watanzania najua ni waongeaji sana. Mimi niliishi huko. Waongeaji sana. Ninachotaka watoe udhibitisho. Screenshot pop ya message yangu kwamba nakupenda ama nimetuma hii pesa kwa sababu nakupenda. Ikiwa kwenye WhatsApp, WhatsApp hiyo isibebe tu jina la ulimwengu, ibebe namba yangu. Narudia tena, WhatsApp hiyo isibebe jina tu la ulimwengu, kwa sababu jina wanaweza waka edit li namba lolote wakatia jina langu, alafu ikaja kuonekana ni ulimwengu. Kwenye WhatsApp, kama ni WhatsApp, iwe namba yangu ambayo ni alama ya kujumulisha 757 907 5551, iwe hiyo namba hiyo. Na ikiwa hiyo namba hiyo iwepo pale, iwe hiyo message imetoka kwa hiyo namba, tuone kama hilo swala litawezekana. Hiyo ni ya kwanza. Twende kwenye Facebook ama Messenger. Ikiwa kwenye Messenger wapige screenshot, ndio alituma hiki sawa, washare hiyo account, washare kwako, kisha wewe ambaye unataka kuamini uende uangalie account hiyo ilifunguliwa lini. Account yangu ina miaka zaidi ya 6 7. Sasa uende uangalie hiyo ilifunguliwa lini, utajua. Na ina akili. Sasa turudi. Lakini sasa yeyote anayeongea kinyume kwamba mtoto akuuawa, mtoto alikufa, hapo unakuwa ni adui. Unakuwa umepewa hela. Hivi mimi nafahamika na nani Tanzania hapo mpaka nipewa hela? Pastor alinichukia baada tu ya kumshauria. Kuna audio ya dakika 17 niliyomtumia. Baada ya kusikiliza hiyo alichukia, akamuru anitoe kwenye group. Nyote mnakuja tu kuongea hapa hivi. Hai, hamjui lolote. Na mtakuja kuingia kwenye dhambi ya hawa watoto wa Eli hawa. Anawaacha mkose kwa sababu mnamtetea kwa kukosea.
Hata kama nisikia niwashauri, siwaambii mseme uongo, waseme ukweli na watoe na vidhibitisho tuone. Yasiyo tu maneno. Kuna mtu hapo nilimtumia pesa ya kununua spika Yoramu, na ni kitu ambacho nilimwahidi. Kwanza nilichukua hata muda mrefu sana tu sijamtumia. Nikampigia simu nikamwambia, mtumishi, nilikuwa nimesahau baba, nilikuwa nimesahau, lakini pesa nilimtumia kama 17 tu. Kuna mtu hapo ambao sijui nilifanya nini kingine. Vitu vingi, lakini vyote nadhani nilieleza kwa nini nilifanya. Kwa hiyo amesema nitakulipua dogo, nilipue baba. Nilipue, lakini kushuhudia uongo na tatizo kubwa ya pasta kufanya yote ama kuongea yote anayoongea kwa ajili yangu ni kwa sababu nilikuwa ni moja kati ya watoto ambao nilikuwa namshauri sana kwenye private yake.
Kwa pia ni vibaya.
Nimeshawaambia kwenye clip kadhaa nyuma, mumuulize pasta kwamba huyu Ulimwengu alikuwa kuwaje na wewe? Je, alikuwa anakubali na kila kitu? Alikuwa anakubaliana na kila jambo? Atakwambia no, alikuwa gaidi. Sasa hatujaambiwa tumeze kila kitu. Hata kama mchungaji huyo alikusaidia, hatukuambii umeze kila kitu. No, tunakwambia meza lililo jema, baya tema, akikulazimisha kimbia. Kaeni hapo manyumbu, alafu kaeni hapo tu mnakaa mnasema baba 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 baba. Hamna shida kumwita baba, nami pia namuita baba, lakini baba akifanya ubaya anatakiwa ambiwe baba umefanya ubaya. Sasa nirudi Zaburi ya 144 mstari wake ni wa 8, anasema hivi: vinywa vyao vyasema visivyofaa, na mkono wao wa kuume ni mkono wa uongo.
Kwa taratibu zaidi.
Vinywa vyao vinasema maneno yasiyofaa. Sikia kama aka kasifa kanasema alinitongoza baada ya kukataliwa. Ile tatu ilikuwa nasema baada ya kijana huyu kukataliwa anaamua kufanya haya, lakini ukweli ni kwamba baada ya kuona pasta anaendelea kuwakosesha watu, nikaamua kuzungumza, kwa sababu wewe anapokuambia ushuhudie kwamba ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aliyeua mtoto, wakati wewe hauna evidence, wewe unasemaje? Serikali zetu hizi ni serikali ambazo zinaenda na evidence. Uhakikisho unao gani? Alafu watu wote 200 na zaidi wafungwe kwa ajili ya mjinga mtu mmoja? Kweli? Watu wote 300 na zaidi mkubali kufungwa kwa sababu ya uongo tu wa mtu mmoja? Mimi sikubali. Ndio maana nilianza kusema, niliona kuna watu walitoka mbali kwenda kutetea jambo hili, nikasema hili lina athari, nikasema hili litauisha watu, litawafungisha watu bila shida yoyote, bila kuwa na thibitisho yoyote ya kweli. Nikasema hapa watu wasije wakauawa kipumbavu. Nikaongea, na kama utauawa uawa kipumbavu, utakuwa ni ujinga wako. We mtu mwenyewe hana udhibitisho, anakuambia tu alikufa kwa mdomo hivi, aliuawa kwa mdomo tu hivi, alafu unakuja kusema na mimi ni shahidi. Wewe si ujinga huo? Ama tuanze tu kusema hapa sasa, nani alipiga simu akasema nini? Wewe kubali tu, baada ya maumivu mengi ukaona huna la kufanya, ni kuanza tu kuzingizia watu. Ndio maana mpaka sasa yeyote anayezungumza na ni kinyume na wewe, hasabi amemuua mtoto, ambapo hata ulimtaja hata Ramsi wamehusika. Sasa mimi ndo wameona kwamba ni cha ziada. Watu wa Kilosa kule akina John na wasikia wanasema, mimi nina watu wengi huko, nasikia akina John wanasema wamejipanga kuwa mtoto, wengine wako Marekani. Mtoto, mimi nauliza swali moja, huyu wokovu alikuwa na nini na kwa nini tumuue wokovu tusimue Mbarikiwa moja kwa moja? Kwani wokovu alikuwa na shida gani wokovu? Kwa nini Mbarikiwa tu ashuhuliwe yeye basi? Kwa sababu yeye ndio shida. Unajua vitu vingine unapokuwa unazungumza unakuwa kwanza unajicontrol. Sio tu kusema sema tu maneno, hapana. Sasa mimi nangoja hicho ambacho ulisema kwamba utanilipua ripua. Mimi sina shida, sina hofu yoyote. Kwa sababu of course ukinilipua kwa uongo, ushuhuda wangu uko wazi. Ushuhuda wangu uko wazi. Ushuhuda wangu uko wazi, wazi, wazi. Asante simu kwa sababu rekodi zote niko nazo. Ya nini niliwahi kufanya? Nilimwandikia nani nini na nikamwambia hii pesa ni ya nini? Unajua mimi sina mambo ya kuficha ficha. Maisha yangu nilikuja kwako unifundishe kama baba. Na kwa sababu nilikuambia ubaya wako, sije kwa sababu ya kuanza kusema uongo. Uongo ni dhambi kama dhambi zingine. Kama unavyokataa dhambi ya zinaa, zinaa na yenyewe pia ni uongo. Ripueni utu tubinti tukina Betha utu turipue. Alafu watoe tu udhibitisho. Mimi sina shida pastor, mimi sina shida na wewe. Nina shida na ubaya ambao unaendelea kuwashawishi watu, kwa sababu sasa hivi kila yeyote ambaye unamtaja wewe ni adui.
Kikosi kazi wote. Lakini ujue kuna mambo ambayo yako personal. Ni mambo yako binafsi, sio mambo ya kanisa. Ni mambo ya mchungaji binafsi, sio mambo ya kanisa. Lakini leo kila kitu cha kwako lazima upakazie kanisa. Mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ndo aliua mtoto, kanisa zima wamchukie. Pascal Cassian hayuko vizuri, kanisa zima liseme hivyo. Ulimwengu amefanya hivi, kanisa zima liwe hivyo. Sasa wewe utakuwa ni wewe ukianza vita lazima kanisa zima ipokee. Na kuna mingine minyumbu tu inasema ndio mzee kwa kila kitu. Fanyeni vitu mkitumia akili zenu sahihi. Na najua hapo Kaskazi kuna watu hapo ambao hawezi wakasema kinyume na wewe. Unawalisha, unawavika, wanalala kwako. Wataongea nini? Waje wafukuzwe, waje kuwa homeless. Kuna watu wanaishi hapo hapo, naelewa. Ndio maana ndio walio vimbelembele sana. Kwanza kusema acha akina Sifa, akina Beta, akina Mode. Hao ndio wako kimbelembele sana. Wanaongea akina Arnold. Kwa sababu kwa nini? Kwa sababu wakiongea vibaya wanafukuzwa. Hapo watu wengine lazima hapo muongee. Kama mimi nimetumwa na nyewe mmetumwa. Sasa nyie ndio viko wazi ili kwa sababu mkiongea vibaya hapo mtafukuzwa. Ila mimi nisema hivi, mbarikiwa hana mbingu. Mbingu ni za Mungu. Kifo cha mtoto isije kuwa sababu ya kuchafua kila mtu ama ya kuona kila mtu ni mbaya. Mimi lipweni. Wamewaruhusu mcomment, endeleeni kucomment. Nitakaye mjibu nitamjibu, nitakaye amua kumpuuzia nitampuuzia. Ila endeleeni kujibu. Mmekubali tena kunipromote? Si waliwaambia eti mkimjibu mnampandisha kichwa mnampromote? Mnakubali tena? Haya, mimi sina mengi. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Nitaka tu kuja kuweka sawa kwamba mkiona lolote mjue imesababishwa na haya ninayoyazungumza. Sasa pasta ameshaona nimesema. Azwai clip ya makosa 6 ya pasta. Alijua kweli huu ni ukweli. Sasa bado nakuja na mengine. Neema ya Kristo iwe nawe. Amen.